Video hii ni ya mwanaume mmoja ambaye bado hajafahamika jina lake. Mwili wake umekutwa asubuhi maeneo ya barabara ya Dodoma Babati akiwa amefariki akiwa kando kando ya barabara, ikielezwa huenda amegongwa na gari nyakati za usiku na mwili wake kuweka kando kando ya barabara. Kwa mujibu wa mashuhuda ambao waliukuta mwili huo maeneo hayo, wamesema kwamba nyakati za asubuhi walikuwa wanapita kuendelea na safari zao, lakini cha kushangaza waliona mwili huo ukiwa pembeni. Baadaye wakatoa taarifa kwa jeshi la polisi ili waje wachukue maiti hiyo kwenda kuihifadhi.
Wewe tu Bwana, ni wewe.
Ni wewe tu.
Eh, ni wewe tu Bwana, hakuna mwingine baba yetu.
Hapa kwa jina naitwa Leonard Mng'ang'a. Tumepita hapa njiani hapa asubuhi, tulikuwa tunaingia hapo kazini hapa, tumekuta jamaa amefariki hapa njiani, lakini naona kama amegongwa, sijui amegongwa alafu amevutwa pembeni hapo, akawa amempaki, ana majeraha ya kichwani na mkononi hapo. Si kama sijui alikuwa anapita akagongwa barabarani alafu akavutiwa pembeni. Sasa tuwezi jua. Sasa huyu jamaa tumtambui, tulikuwa tunaomba labda kama watu ambao wanaweza kumtambua wasogee karibu nani waweze kuja hapo akamwangalia maeneo ya uwanja wa airport Arusha airport hapo maeneo ya Canada kwa mbele yake kidogo. Kwa hiyo ambao muweze kusogea hapo mkamuona, ambao anaweza kumjua aweze kuchukua mtu wake. Sisi hatumjui kwa kweli, tumejaribu kumwangalia lakini tumeona hatumfahamu kabisa. Huyu hapa mimi umri wake ambao mimi nikimwangalia hapa kama kuanzia miaka 40, 45. Sidhani kama itaweza kuzidi hapo. Bado ni kijana tu. Sio mzee sana, ni kijana tu. Kwa hiyo watu wasogee karibu hapa, watu ambao wanaweza kumjua waje wamwangalie. Lakini mimi naona mtu ambaye amefanya kitendo kama hiki hapa, amemgonga mtu halafu amekimbia, huyo ni kukosa hofu ya Mungu, kwa sababu hapa kama amemgonga au kama angeona tu mtu amemgonga kama huyu hapa, angeenda hata atoe taarifa kuliko kumwacha hapa afa akakimbia. Sasa hapa amemgonga hapa anakimbia, ni watu sasa hivi yani wameisha kosa hofu ya Mungu sana.
Mimi naitwa Faraji Huseni, ni mkazi wa Arusha, mtaa wa Murieti kule, mtaa wa Mashariki. Huyu bwana kwa kitendo ambacho amefanyiwa so cha kistaarabu, hiki kitendo cha kinyama, kwa sababu si wote ni binadamu, tuna haki ya kuishi huku duniani. Sasa huyu bwana inaonekana akili zake haziko timamu vizuri, kwa sababu huwa mimi naendesha toyo mara kwa mara, nikitoka mjini nikienda hivi Kisongo nakutana naye mitaa hii, anaranda randa kwenye mitaa hapa. Kwa hivyo kwa mtu yoyote aliyofanya hiki kitendo, kwa sababu huyu bwana ni kana kwamba amegongwa upande wa pili alafu akabuluzwa pale, kwa sababu pale inavyoonekana pale kuna mbuluzo, ni kwamba aligongwa kule labda alafu akabuluzwa akaja akalazwa pale. Kwa hiyo kitendo ni cha kulaani. Sisi wote ni binadamu, tuna haki ya kuishi huku duniani. Hii kwa inavyoonekana pale, hii kitendo kimefanyika kwenye mishale ya alfajiri kwanza, labda saa 10, saa 11, kwa sababu inavyoonekana huyu bwana amekaa muda mrefu pale. Tunaomba jeshi la polisi waje wafanye namna ya kumtoa huyu mtu, kwa sababu ni binadamu kama sisi binadamu tulivyo.